Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa na bora kabisa cha mapishi kutokea hapa Africa TV2, AfriChef ndo ambayo iko hewani. Mimi ni Ibrahim Musa yule, ukipenda niite mzee utumishi. Niko na Chief Faraj Siraj, kumradhi, niko na Chief Siraj Saidi ambaye ndio mwana mapishi wetu katika kipindi hiki cha mapishi.
Siraj.
Karibu sana Chief,
Naam, asante sana.
wasalimia watazamaji na utuambie leo hii kuna pishi gani?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibuni sana katika kipindi chetu pendwa, na leo nahisi Ramadhani yetu inakaribia karibia kabisa kutuaga.
Inayoma.
Naam, leo nimewaletea pishi simple sana. Naam, pishi simple na wengi wanaliona tu watu wanakula mahotelini wapi, lakini sasa leo nataka tujifundishe hata ukiwa nyumbani ili uweze kupika. Naam, leo tutaenda kupika drumstick.
Kupika pishi gani leo? Drumstick.
Chicken drumstick. Naam,
Kwa lugha yetu ya Kiswahili wanatumia Uswahilini huko tunatumia
tukitaka tulete kwenye Kiswahili sijui najua sijui nitakuwa sawa, maana ukisema drum tunamaanisha ngoma, ukisema stick tunamaanisha fimbo na kupigia ngoma.
ngoma fimbo za kupigia ngoma.
Sasa nahisi Kiswahili tukiweka hilo ni vizuri zaidi za kupigia ngoma.
Kwa hapo tunasema chakula fimbo za kupigia. Kwa hiyo leo kinaenda kupikwa chakula cha pishi la fimbo za kupigia.
Naam, kupigia ngoma naam,
Mtazamaji, twende tukazione pishi la drumstick.
stick. Naam,
Sijui likoje hilo mtazamaji, lakini chifu yuko hapa, tutaliona pishi la kupigia ngoma lipoje. Chifu, uwanja ni wako.
naam, karibu sana, twende wote kwa pamoja, hatua ya kwanza hadi ya mwisho.
Asante sana, asante sana. Naona meza yetu iko barabara hapa na sioni stiki za kupigia ngoma wala sioni ngoma, tutajua mambo yanakuwa gaje.
Naam, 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 naam.
Karibu sana chifu, uwanja ni wako.
Hizi ni lugha tu wanazozitumia. Naam, karibu. Maandalizi yetu kama yalivyo hapo unavyoona hivi vibakuli vyangu, tutaelekezana kimoja hadi kingine. Naam, kwanza mahitaji ya kutengeneza drumstick, nitahitaji kuku. Lakini kuku wenyewe ni sehemu ya paja.
Hapa
Naam, hii kiungio cha paja kwenda chini. Kwa hiyo tunatumia mapaja. Naam, ili tupate ile drumstick. Naam, kwa hiyo mahitaji nitakuwa na kuku hapa, pili na ndimu hapa, na nina korienda.
Sawa sawa.
Kingine nina mayai, nimeyakoroga vizuri mayai. Hapa nina garlic na hii hapa ni ginger. Naam. Hapa nina pilipili kidogo kwa ajili ya testi au ladha. Hapa nina mchanganyiko wangu wa viungo, kuna garam masala na cumin powder nimechanganya kwa pamoja. Hii hapa nina simba mbili watu wanaita au curry powder, nayo kidogo nimeweka. Hii ni unga wa mkate.
Unga wa mkate.
Naam, huu unga wa mkate na huu ni unga wa ngano. Naam, hapa nina kiungo ambaye analeta testi katika vyakula.
Sawa sawa. Shukrani sana. Baada ya hapo nini kinafuata baada ya kujua vitu vyote?
Naam, sasa baada hapa tunaenda hatua nyingine inayofuata. Nitachukua bakuli langu. Naam, baada ya kuchukua bakuli nitaweka humu hizi paja zangu.
Za kuku hizo.
Naam, baada ya kuweka hapa sasa ndo nitakuja kuunga.
Sawa.
Naam, nitachukua hii kama kawaida yetu. Kama kawaida yetu nitaanza kuweka viungo vyangu. Naam, baada ya kuweka viungo vyangu nitachukua tena hapa kidogo, nayo nitaweka. Nitachukua na hapa nitaweka, kisha nitachukua chumvi pia nayo nitaweka kwa ajili ya kupata ladha nzuri. Naam. Baadaye tena nitakuja nitaweka majani yangu korienda.
Naam, nikishamaliza sasa nitachukua ndimu yangu nitakamulia. Nahakikisha ndimu ikolee vizuri kabisa. Baada ya kukamua ndimu yangu nitavuruga vizuri kuku zangu pamoja na mchanganyiko mwingine. Baada ya kuhakikisha mchanganyiko wangu uko sawa, sasa naweza nikaacha kidogo takribani nusu saa ili kuku yangu iweze kupata viungo viweze kuingia vizuri.
Nusu saa.
Naam, nikishaandaa hapa nasubiria baada ya nusu saa ndio inakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo nitasubiri baada ya nusu saa, tutaendelea hatua inayofuata.
Sawa sawa. Sawa. Mhm.
Tayari? Naam, baada ya kusubiri kuku zetu ziingie viungo vizuri, naona sasa muda unatutosha. Kwa hiyo nitafata hatua inayokuja, nitatoa kuku zangu humu kwenye huu mchanganyiko wangu wa viungo au marination. Kwa hiyo nitatoa, kisha nitakuja kwenye huu unga wa ngano. Sasa ndio una matumizi yake.
Mhm.
Nitadasti, nitahakikisha kuku inajiziba yote katika unga,
Mhm.
kisha nitakuja kwenye mayai.
Mhm.
Na sasa nikija hapa nitachukua huu mchanganyiko wangu wa kitunguu saumu na jinja uliobaki, nitachanganya kwenye unga wa mkate kidogo, nitavuruga vizuri.
Mhm. Mhm.
Nitavuruga vizuri, nitaweka na chumvi kiasi kwa ajili ya kupata testi ya nje.
Sawa sawa. Chifu, hili ni pishi gani kwa kutukumbusha?
Hii ni drumstick.
Drumstick.
Naam.
Fimbo ngoma, fimbo ya kupigia ngoma.
Baada ya kuchanganya vizuri zaidi, sasa kitakachofuata nitachukua hii kuku yangu na ikoroga vizuri mayai,
Mhm.
kisha nitakuja kuidasti humu kwenye unga wa mkate.
Mhm.
Nitaivuruga vizuri, nitaiziba yote, nihakikishe imezibika.
Mhm. Mhm.
Kama hapa sasa naonekana ni tayari, nitaiweka kwenye sahani.
Mhm.
Nitachukua tena inayofuata,
Mhm.
ni hatua zile zile, nitapitisha tena hapa, kisha nitaiweka tena hapa,
Mhm.
nitaiweka tena humu. Naam, sasa baada ya kumaliza nitaweka hapa kwa ajili ya kwenda kuchoma.
Mhm. Mhm. Kuchoma.
Sasa hapa drumstick zangu kwa hatua ya kwanza ziko tayari.
Iko tayari.
Sasa inafuata hatua ya kwenda jikoni kuchoma.
Basi hatua kwa hatua mpaka tuhakikishe zinachomwa, tunaziona na watazamaji wanaziona, ili tujue fimbo za kupigia ngoma.
Naam.
Pishi hili likoje, drum stick. Mtazamaji, twende jikoni pamoja na chief hapa, Chief Siraji Saidi, tukaone zinapikwaje.
Naam. Naam, sasa tushafika jikoni. Kama kawaida tushaweka karai yetu hapo na mafuta. Kwa hiyo tutawasha moto kwa ajili ya kwenda kuchoma. Naam, sasa nitasubiri kidogo kwa mafuta yangu yapate moto ili tuanze kuchoma drumstick. Na mafuta yangu kidogo yashapata moto. Sasa hatua inayofuata ni kuchoma. Taweka taratibu. Naam. Taacha kidogo zipate rangi rangi, kisha itakuwa tayari. Ni vizuri uchome kwa moto wa kawaida kidogo, ili mradi nyama yangu ipate kuiva mpaka ndani. Inawezekana nikatumia hapa ni dakika 20 chakula changu kikawa kiko tayari.
Naam, sasa hapa kidogo naona chakula changu kiko tayari. Kara imekuja nzuri, kuku zangu zimeiva, kwa hiyo nitatoa kwa ajili ya kuliwa. Hizi ndo drumstick. Naam, sasa hapa chakula changu kiko tayari, nitazima jiko langu, ni tayari kwa kwenda kuliwa.
Mtazamaji wa Africa TV2, leo hii kama ambavyo Chief Siraj Said alitujuza kwamba pishi la leo litakuwa drum stick au fimbo za ngoma, unaweza ukasema hivyo, hiyo ndio tafsiri yake.
Stick za ngoma.
Ndio pishi ambalo lilikuwa linapikwa katika kipindi cha leo. Kwa hakika drumstick ziko imara kabisa, naweza nikazishika eh?
Naam. Ruksa.
Mikono yangu ilikuwa safi awali pale. Drum
Stick.
Kwamba tunafanya hivi kacha kacha, lakini muda hujafika wa kuweza kuhakikisha kwamba hizi drumstick zinapigika kweli kweli mdomoni.
Na naam.
Tukushukuru sana kwa hakika, pishi kweli linaonekana, yani harufu yake nzuri, muonekano mzuri.
Asante sana.
Hapa hata nikiambiwa nitoe 10,000 kwa drumstick moja, niko tayari, sina shaka.
Naam.
Shukrani sana, tujuze nini nini kimetumika.
Asante sana. Ni kama kawaida tumetumia kuku sehemu ya paja. Tukawa na unga wa ngano. Baada ya unga wa ngano tunakuwa na bed grams zenyewe, unga wa mkate, na pia tunakuwa na mayai. Na mayai tuna garam masala kidogo nilitumia, na cumin kidogo, bila kusahau nilitumia na curry powder kwa mbali na pilipili kwa mbali kwa ajili ya kuleta mwasho kidogo, na salt kwa ajili ya chumvi tuseme kwa ajili ya testi.
Chumvi.
Na bila kusahau kuna garlic na ginger kwa pamoja, au kitunguu swaumu na tangawizi.
Sawa sawa. Ginger.
Na mpaka hapa tunapata drumstick.
Drumstick. Ningependa kutajia kimoja kimoja, lakini yani kimoja kimoja kwamba kwa nini litumike yai, kwa nini, lakini muda utakuwa ni mrefu sana na hatutomaliza.
Naam, naam.
Muhimu umeyataja mahitaji yale ambayo yamefanikisha drumstick kufikia hatua hii ambayo inaonekana.
Naam.
Tutakuwa hatuna la ziada, mtazamaji wa Africa TV2, katika kipindi cha leo ambacho pishi lilikuwa ni drumstick ama fimbo za ngoma, tunaweza tukasema hivyo lakini ni hichi hapa ambacho kinaonekana hapa.
Tukasema hivyo kwa Kiswahili.
Mimi Ibrahim Musa, yule tukipenda niite mzee utumishi, ni Chief Siraj Saidi wage bwana, tumalizane nao.
Mimi sina la ziada, nawatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hapa tutahitaji nini? Uji tu hapa na nini?
Hapa ukipata chipsi pembeni sawa, ukipata juisi yako ya matunda kama ile, burudani kabisa.
Safi kabisa.
Naam.
Burudani kabisa. Bye bye watazamaji, tukutane wakati mwingine.
Asante.